Na leo basi katika Duniani Leo tunaanza na taarifa kuhusu mtu mmoja aliyenusurika na ugonjwa wa Ebola ameanza kuugua tena kwa mara ya pili mashariki mwa Kongo. Maafisa wa afya wa Kongo wamesema jana, wakiongeza kuwa haiko bayana kama ugonjwa umerudia tena au ni maambukizo mapya yaliyojitokeza. Mlipuko wa Ebola mwezi Desemba huko DRC umeathiri zaidi ya watu 3,300 na kuua watu zaidi ya 2,200. Wataalamu wanasema kulikuwa na hisia kwamba wanusurika wa Ebola wanakuwa na kinga ya ugonjwa huo. Katika taarifa za kila siku kuhusu mlipuko huo, maafisa wa afya wa Kongo wameripoti kuwa watu walionusurika huko Mbalako katika jimbo la Kivu Kaskazini wameugua na virusi hivyo tena, lakini hawakutoa taarifa za kina. Wawakilishi wa shirika la afya duniani WHO na taasisi ya taifa ya kupambana na magonjwa Kongo wamesema vipimo vilifanywa ili kujua nini kilichotokea. Wakati huo huo, kampuni ya Johnson Johnson inayotengeneza chanjo mpya yenye lengo la kuzuia watu kupata maambukizo ya Ebola ilitangaza Jumapili imeshaanza kutoa chanjo 200,000 huko Rwanda ili kuzuia ugonjwa kusambaa kutokea DRC. Meneja wa mradi huo Jose Nobed akizungumza katika mpaka wa Rubavu amesema chanjo itaongeza nguvu ya kinga kwa wale wanaokatisha mpaka baina ya nchi hizo mbili.